To my channel. And also press this bell icon.
Kuna cage ametengenezewa Salmini Dioza, yani kama amefungiwa kwenye banda fulani hivi. Salmini Dioza alipokea ule mpira akataka kupiga pasi mbele, akaona hakuna mahali pa kupiga nini, kupiga pasi.
Amedhibitiwa.
Alipogeuka na kupiga pasi akijua kwamba pako salama, kumbe bado yuko ndani ya box lile lile la watu wanne wa Young Africans. Akawa ametoa pasi kwa Clement Mzize, ikapigwa 1-2, watu wakaingia wakafunga goli nyingine. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo class ya wachezaji wa Young Africans, hali ya kujitolea waliokuwa nayo imewafanya Dodoma Jiji waweze kupoteza. Dodoma Jiji haukuwa mchezo mwepesi, tumeuona wote hapa. Dodoma Jiji wametoil kweli kweli, kama kupambana wamepambana, lakini kuna kupambana alafu uwezo wa kufikia mwisho kwenye daraja. Nafikiri daraja pamoja na namna ambavyo Yanga wameukabili mchezo wamefanikiwa kuweza kuvuka hii hatua na kwenda hatua ya inayofuata.
Tumalizie kwako Michael, alafu tukapumzike.
Ni kweli.
Tumechoka kweli.
Kupumzika ni muhimu. Unataka kusema neno?
Tukaweza tukapumzike, kesho sisi tunarudi viwanjani.
Na mimi narudi hapa Sports Band asubuhi.
Huyu bado yupo naye. Huyu naye mwenzetu siku hizi.
Wewe lala hapa hapa.
Nitalala kaka.
Kwa sababu nimeona ule mkeka wake wa kesho.
Ndio.
Yupo kwenye nukta kama tatu.
Ndio.
Kazi yako ngumu kaka.
Kabisa kabisa.
Kazi kwako kuna kazi.
Tapambana nayo.
Yes, kwenye mechi ni moja kati ya mechi ambayo nafikiri Dodoma alichokifanya ni kujua kwamba Young Africans moja kati ya weakness ambayo ataingia nayo kwenye mechi ya leo ni huo uchovu ambao walikuwa nao kutoka kwenye mechi iliyopita, ambao alitumia nguvu kubwa hizi mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns, na uchovu wa safari pia ambao alikuwa nao. Kwa alichokuwa ameingia nacho Dodoma ni kuifanya mechi wao wawe na matumizi makubwa ya nguvu pamoja na kasi ambayo alikuwa anatamani kuitumia kiwanjani, wakiwa wanaamini kwamba wataenda kuwabiti Yanga kwenye ile eneo kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo Yanga walikuwa wameshaitumia tayari kwenye hizo mechi mbili ambazo wamecheza ambazo zilikuwa ni tough. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo Dodoma Jiji walikuwa wameingia nalo, ndio maana unaona kwenye mechi kuna baadhi ya mazingira ambayo wachezaji wa Dodoma walikuwa wanaonekana kufika sana kwa wachezaji wa Yanga, na wachezaji wa Yanga pia ulikuwa unaona kuna maeneo ambayo ni kama kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanajikatia vyumba vyao kwamba mimi nitacheza zaidi kwenye eneo hili nisijichoshe zaidi kwa sababu tayari ana hiyo hali ya fatiki kwenye mwili wake. Lakini ni mechi ambayo pia ukiangalia wakati ambao Dodoma Jiji amerudi kwenye kipindi cha pili analeta kama lango la Yanga, nafikiri ndio wakati sahihi ambao alikuwa anatakiwa kupata goli kuliko ambavyo aliruhusu kufungwa goli. Kama angepata goli kwenye wakati ule, yeye angekuwa kwenye wakati mzuri zaidi pengine kuliko Young Africans. Lakini kitendo cha wao kuruhusu goli kwenye mazingira ambayo ameshatumia nguvu kubwa kutafuta goli, then mnakuja kufanya kosa binafsi ambalo Hoza lilifanya, mnaenda kufungwa. Nguvu ama ile energy ya wachezaji inashuka kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni point ambayo Dodoma walidrop kabisa kwenye performance yao na hawakuwa tena na nguvu ya kuendelea kupambana kama ambavyo walipambana kabla ile goli la pili alijefungwa na Clement Mzize. Mechi ikawa imeishia hapo, ikawa tena hakuna nguvu kubwa ambayo Dodoma angeweza kuitoa kiwanjani, na utekelezaji pia pengine wa mbinu ambayo alikuwa ameingia nayo ukawa umedrop kwa kiasi kikubwa. Ndio maana umeona mechi imekuwa nzuri kwa upande wa Yanga. Pengine hii ni mechi ambayo unaweza ukawapa credit kubwa zaidi Young Africans kwa jinsi ambavyo wameiapproach na wamepata ushindi kwenye moja kati ya mechi ambayo ungetegemea kuona ikikutana wakati mgumu sana kiwanjani.
Bwana Nsata akajifunga mwenyewe kwa krosi chonganishi ambayo imepigwa na Okra, na hivyo basi kutangulia Young Africans kwa bao hilo moja ambalo limedumu mpaka dakika 45 za kwanza. Krosi kama zile ni nadra sana kukosekana kwa goli, kama labda ingezuiwa haraka na mlinda mlango ambaye alitoka karibu kabisa na mpigaji wa mpira, pengine isingeleta madhara, lakini kitendo cha kukosa mpira mlinda mlango alivyotoka kule imeleta madhara makubwa sana, kwa sababu kulikuwa na umati wa wachezaji ambao walikuja kwa spidi sana katika harakati za kutaka kuokoa.
Tulizungumza hapa kwamba ni mwalimu ametafuta nishati ya Augustine Okra pamoja na Clement Mzize, lakini vile vile ametafuta eneo la katikati nishati ya Sure Boy. Leo kama umeangalia mchezo mpaka dakika hii, mpaka dakika hizi zimemalizika, humuoni Mudathiri Yahaya akiwa anaonekana kwenye maeneo mengi akitembea. Anayetembea zaidi ni Abubakar Salum Sure Boy.
Na mwanzoni tulisema namuona Salmini Dihoza anaenda kuwekwa kwenye kama cage hivi, yani wanaenda kumfungia kwenye mabano, na unaona mabano ambayo anamfungia Augustine Okrah, Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki na Mudathiri na Showboy wametengeneza eneo ambalo Dodoma Jiji hawaoni baada ya kuchukua mpira eneo la katikati waipeleke sehemu gani. Kama umeangalia eneo ambalo Dodoma Jiji wamekuwa ni hatari kwenye michezo yao mingi ni ambao wanacheza Emmanuel Martin, lakini wamemweka kule Augustine Okrah ili kuweza kumpa mzigo mlinzi wa upande wa kushoto ili huduma zisiende kwa Emmanuel Martin ambaye ndo amekuwa anapiga cross hatari zinakuja kuingia kwenye eneo la katikati, alafu kina Christian Zigah pamoja na kina Anwar Jabiri waingie kwenda kuzicheza. Kwa hiyo huduma imekufa kwa sababu Yanga wamefanikiwa kuua upande wa kushoto ambao wameutengeneza. Upande wa kushoto wa Dodoma Jiji sasa hivi unafikiria zaidi kuzuia kuliko kufanyaje, kushambulia.
Kushambulia.
Kumbuka Augustine Okrah anatumia mguu wa kushoto, lakini anacheza kwenye upande wa kulia, aingie kama orthodox.
Wa kulia.
Kwa hiyo mlinzi wa Dodoma Jiji anacheza upande wa kushoto, Adeyum Saleh anajikuta hawezi kusogea juu ili kumpa huduma Emmanuel Martin.
Adeyum.
Kwa hiyo wanajikuta wote wanatakiwa kurudi kufanyaje, kukaba. Na ukishaliua eneo la katikati la eneo pembeni la upande wa kushoto la Dodoma Jiji, eneo pekee linalobakia kuwa na kazi ya kuweza kupeleka mipira inakuwa ni eneo la katikati ambalo anacheza Salmini Dihoza. Naye utategemea upige mipira mirefu iende kwa nani? Iende kwa Emmanuel Martin au Anwar Jabiri atanue au Christian Zigah atanue, mmoja ingie katikati. Sasa huyu ambaye wanamtegemea amefungiwa kwenye kibanda chake na watu wanne afurukuti.
Afurukuti.
Kwa hiyo hata ile huduma ya kucheza mipira juu tena imekufa. Ndio maana unamuona Anwar Jabir, Christian Zigah wote wanarudi chini kutaka kuchukua hiyo mipira.
Sawa sawa.
Na upande wa kulia wa Dodoma Jiji wameenda kumuongezea tena nguvu kazi kwa kumweka Kibabage ambaye anafanyaje, anapita. Kwa hiyo ni Dodoma Jiji ambao wamejitahidi kupunguza kasi ya Young Africans kwenye kufika kwenye goli lao kwa jinsi ambavyo wanacheza kwa kuwagonga kwenye mwili, kwa maana ya kutokuwaruhusu wanacheza ile man to man marking. Lakini ile kasi ya Augustine Okrah na Kibabage upande kushoto na kulia inawafanya Dodoma Jiji washindwe kutengeneza mpango wa kushambulia. Muda mwingi wafikirie kufanyaje, kuzuia.
Sawa sawa.
Kikosi cha Dodoma Jiji leo kilifikiria kipishana na Young Africans, lakini ukiangalia nishati inayotoka kwa Mzize, inayotoka kwa Augustine Okrah pamoja na Showboy inawafanya washindwe kabisa kuweza kusogea kwenye eneo la juu.
Sawa, lakini kwa upande wa Christian Nziga, upande wake Nziga, upande wake wa kulia ambao anacheza Nziga bwana, unanivuruga.
Ziga. Ziga.
Au upande wake wa kulia umenipeleka huko.
Umesema Nziga.
Upande wake wa kulia ambao anacheza kumeonekana kuwa na uhai kidogo, mipira mingi inamfikia, lakini jinsi ya kuikunja sasa kuingiza kwenye eneo la hatari pale katikati ndio imekuwa pagumu sana. Baka amekuwa anafika kwa mapema sana, Bakari Nondo pia hali kadhalika kuja kuzuia. Kuna namna yoyote ambayo anaweza kufanya Dodoma Jiji hasa eneo lile, maanake sasa hivi anakwenda kubadilisha upande kwa ajili ya kwenda kushambulia kwa upande wa goli jingine.
Kwa kile ambacho kinafanyika na hicho ambacho nakizungumzia, maana yake unazungumzia eneo la tatu la kiwanja, eneo ambalo Dodoma anashambulia, lakini wakiwa wanatumia zaidi upande wa kulia ambao Zigah alikuwa anasogea huo upande kwa ajili ya kupiga hizo cross, na mara kadhaa ameonekana akishindana mipira kwenye hilo eneo. Lakini pia ni eneo ambalo Id Kipagwile naye pia yupo kwenye hilo eneo, kwa maana kuna wachezaji wawili ambao wanacheza hapo, japo Idi hajaonekana kuwa na hatari sana kwenye hilo eneo. Mtu ambaye alikuwa anaonekana kutoka katikati kwa maana ya Zigah ambaye kimsingi anacheza kama namba 10 na anaweza akamove kwenda kushoto ama kulia. Lakini kwenye kipindi cha kwanza ameonekana kumove zaidi kusogea upande wa kulia, akiwa anaamini kwamba ni upande ambao anaweza akapita kiwepesi na kwenda kuzalisha madhara ambayo yatafikia Young Africans kwenye lango lao ama eneo lao la kuzuia, kitu ambacho pia kimeonekana kutokufanikiwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Pengine kwenye kile ambacho Dodoma anaweza akifanya kwenye kulifikia lango la Young Africans, ukijaribu kuangalia mzigo ambao wamepewa viungo wa Dodoma Jiji kwenye eneo la katikati, kwa maana ya uwepo wa viungo watatu wa Yanga ambao wanacheza kwenye ile eneo, Mudathir, Sure Boy pamoja na Stephane Aziz Ki. Mara chache pia amekuwa akiongezeka hapo Max, maanake ni kwamba viungo kwenye eneo la kati sio rahisi kuona wao wakiwa wana ubora kwenye kuanzisha mashambulizi. Kazi yao ambayo wanaifanya kwa kiasi kikubwa ni kuwazuia kwanza viungo wa Yanga wasio na ubora kwenye kucheza.
Nungu nungu. Stefan Azizi
Kinachoonekana kuwa ni pengine ni chepesi kiasi kwa upande wao ni kuona kwamba wakati wanaanzisha mashambulizi, mpira ukienda kwenye maeneo ya pembeni ndilo eneo ambalo anaweza akaanza kutengeneza mashambulizi kupitia huko, kwa sababu kuna ugumu ambao anaweza akupata kupitia kwenye eneo la katikati kutokana na namba ya wachezaji wa Yanga, lakini pia hiyo daraja la Mudathir pamoja na Showboy sio rahisi kuweza kuwautshine na kuonesha udhaifu wao kwenye hilo eneo.
anakwenda kupumzika na yeye. Christian Agbeziga anakwenda katika bench kwa upande wa Dodoma, anakwenda kupumzika. Mustafa Simon Lunkumbi yuko ndani, jezi yake nambari 8.
Kwa wanachojaribu kufanya ama walichojaribu kufanya Dodoma ni kuwavuta kwenye maeneo ya pembeni, eneo ambalo pia bado hawajafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Mabadiliko anayofanya Dodoma, Apollo Otieno
Pengine kwenye kipindi cha pili wanaweza akawa wanaendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi ili angalau wampe hata huduma mshambuliaji wao wa mwisho kwa maana ya Anwar Jabir.
akiwa anakwenda kuchukua nafasi ya mtu Apollo Otieno huyo hapo
Naam.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza Anwar ameonekana kwenye matukio ambayo alikuwa anaenda kufanya pressing na pengine alikuwa anaonekana anafanya fouls, lakini sio kwenye matukio ambayo ametengenezewa nafasi na ukaona kwamba ufanisi wake kama mshambuliaji anaenda kutimiza kwenye ile eneo.
akiwa anapewa maelekezo ya haraka haraka.
Tukasikiliza dakika 45 za pili. Idi Salum Kidedea yuko tayari kabisa uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, na bila shaka kipaza sauti sasa ni cha kwake.
Mambo mazito kweli kweli, akiomba bila shaka cha kwanza kilivyomalizika. Joseph Gwede amechukua nafasi ya Mudathir Khalid Aucho nafasi ya Salum Abubakar na Jonas Mkude nafasi ya Stephane Aziz. Cheza pira sasa huku Apollo Otieno, Apollo Gift Fred Nzengeli. Dodoma amekwenda nje, Anderson Kimweri nafasi yake ikichukuliwa na Fadhili Mwenye Mvua na Salmin Idi Hoza amekwenda nje. Mustafa Simon Lunkumbi amechukua nafasi yake na Christian Ziga amechukua nafasi yake Apollo Ocheng Otieno. Badiliko ya mwalimu Francis Baraza. Baka hii sasa ni foul. Hii ni foul hii, kadi ya njano hiyo hapo, kwenda kupata kadi ya njano Rajab Habib Saif. Kila kazi lazima ushirikiano. Mwamuzi Omar Mdoe anawekwa vizuri nondo zake zile ili mambo yaende barabara. Mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga kwenda kucheza mpira kurusha Adi Msale Machupa jaribu kupambana sasa. Emmanuel Joseph Mwinyi Mvua Aucho Halid Djigui Diarra hana mashaka aina yote, anacheza ule mpira mrefu. Augustin Samson anakataa tena, Lunkumbi anakataliwa. Haya, Francis Baraza, mambo ni mazito. Francis Baraza, mabao mawili, mlima mrefu, dakika zinaondoka. Nickson Kibabage, mlinzi wa kushoto wa Yanga, amecheza ule mpira lakini ameutoa nje. Clement Apollo Otieno Anautoa yeye sasa nje ule mpira, faida inabaki kwa wananchi. Stephane Aziz, hii ndio kujituma, unaambiwa hata ukiwa nje. Amecheza na amefanywa sabu, yuko nje, lakini anatoa maelekezo. Hii ni miongoni mwa picha nzuri, lakini inaonyesha jinsi ambavyo Yanga wakipambania nembo yao, sio tu kwa mashabiki, wachezaji wenyewe. Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli kaipiga.